Ujue tuko na principle mbili. Tuko sasa na maisha ya ulimwenguni huu ambayo ni maisha ya kufanya nini? Ya kuisha. Na tuko na maisha ya milele ambayo ni maisha ya kiroho. Sasa wakati tuko katika maisha ya ulimwenguni huu ambayo tumeweza kujua ya kwamba sio maisha ya milele na ni maisha ya kuisha, hazina yetu tutaiweka wapi? Mahali haitaisha na mahali itaishi mpaka milele. Katika Mathayo 6 aya yake ya 19 na 20. Maandiko yanasemaje?
Nasema hivi, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi.
Baba atukuzwe. Baba ainuliwe sana. Haleluya.
Amen.
Baba wetu apewe sifa. Masihi na yeye ametuambia ya kwamba tukiweka hazina yetu hapa ulimwenguni huu ambao ni maisha ya kuisha, wezi na wafanyi matendo mabaya wataingia na wanyakue. Lakini hazina yetu ametuambia tuiweke wapi? Ametuambia tuiweke wapi? Mahali hakuna wezi, kuria gutari aici maturikanagia magathie kuiya, kana kuria gutari nyenyenyi. Baba atukuzwe. Baba yetu atukuzwe sana. Ainuliwe sana Mwokozi. Sasa nataka utazame vizuri uone, sasa tumeanza kutoka katika maisha ya ulimwenguni huu. Tunaenda sasa tukitolewa, tukitolewa, tukitolewa. Tumeweza kujulishwa sana kwamba maisha haya yetu ni kitu hakuna. Na ndio maana lesoni ama mada ya leo inauliza maisha yetu ni nini? Ni kitu cha bure, ni kitu hakuna. Na ndio maana tumeagizwa ya kwamba hata hazina yetu yenye tunaweza kujitekea wakati huu tusiweke hapa, tuiweke mbinguni. Baba atukuzwe sana. Nayo hazina hiyo yetu ni nini? Na tutaiweka mbinguni kwa njia gani? Baba atukuzwe sana. Ainuliwe sana Mwokozi. Ni ujumbe gani ambao bado unafaa kwa leo? Ni ujumbe mgani ambao unafaa mpaka leo ama unafaa kwa leo? Wacha tuone katika kitabu cha Efeso 5:14 hadi 17.
Mhubiri, kabla haujaenda hiyo swali lingine, unafaa utuelezee hii hazina ni nini ambayo inaweza kuwekwa mbinguni ama ambayo tunaweza kuambiwa usiweke hapa duniani mahali ambapo panakuliwa na hizo vitu ambavyo tumeweza kuelezewa katika maandiko. Hii hazina ambayo tunaambiwa tuweke mbinguni ni nini hii? Tuelezee hapo zaidi.
Sasa baba yetu atukuzwe sana. Ainuliwe sana Mwokozi. Ndio hiyo nimekuambia kwamba ama nimekuambia wacha tujue ya kwamba hii hazina tunaiweka mbinguni na njia gani?